Karibuni wageni, karibuni tena. Leo napika chakula cha Kituruki kinacholiwa pamoja na mtindi, kinaitwa manti. Unahitaji unga wa ngano vikombe 2, maji ya kukandia kiasi, unahitaji chumvi, pilipili hoho, kitunguu, viungo vya parsley au kama una giligilani, unahitaji nyama ya kusaga, bila kusahau kitunguu swaumu. Chukua unga wako, weka kwenye bakuli, halafu weka chumvi, weka maji kiasi, unaukanda unga kawaida kama vile tunavyokanda unga wa chapati. Kwa hiyo hakikisha unaukanda unga wako mpaka vile unakuwa mlaini, na usiweke mafuta, unaukanda tu kawaida. Lakini kwa vile ukiona kama inashika mkononi, unaweza ukaweka mafuta kiasi kidogo sana, siwe nyingi, maana hiki chakula hakihitaji mafuta mengi. Kwa hiyo ukishamaliza kukanda unga wako na ukishakuwa mlaini, weka pembeni. Na maji ya kukandia ni ya kawaida tu ya baridi. Alafu chukua viungo vyako ambayo ni parsley, katakata kwa vipande vidogo vidogo sana, sasa viwe na size ndogo. Alafu kata vitunguu kawaida navyo vidogo vidogo pia. Alafu na pilipili hoho. Chukua nyama yako, weka chumvi na baadhi ya viungo vingine vyote, alafu changanya. Lakini pia unaweza ukaweka kitunguu swaumu, lakini kitunguu swaumu nimetumia cha unga kwa sababu kile kingine ni siwezi kukisaga kwa kikawa kizuri zaidi. Na kama unapenda pilipili manga unaweza ukaweka, lakini inakuwa ni nzuri zaidi kama una viungo vile unavyopenda wenyewe, hasa hivi vilivyopo. Ukishachanganya, hakikisha umechanganya vizuri vyote kwa pamoja, na hakikisha kwamba hizo pilipili hoho umezikata kiasi kidogo kidogo sana, maana hii nimekata ni kubwa. Alafu chukua unga wako, ule unga wako ugawe kwa vipande vitatu vikubwa. Kisha gawa vipande vitatu, then utachukua kipande kimoja ndicho utakachofanyia kazi, utaanza nacho hicho kipande kimoja. Alafu kipande hicho utakisukuma kawaida kama kile vile chapati, lakini sio nzito. Then utachukua ile nyama ambayo umenani kiasi kidogo sana, utaiweka katikati. Alafu utakata kipande kidogo cha huo unga, alafu utafunika kama vile unavyofanya unavyoona hapo kwenye video hapo. Na utakapofunga vizuri ukaona baadhi kuna unga unabaki, unaweza ukautoa namna hiyo. Hakikisha kwamba usiwe mzito, kwa sababu unatakiwa kupika baadaye. Na ikiwa nzito sana, manake nyama ya ndani haitaiva. Then chukua sufuria yako, jaza maji, sorry, jaza maji na acha chemke. Ikisha kuwa imechemka, tia hizo manti zako na pika kwa muda wa dakika 20 kuhakikisha kwamba nyama iliyoko ndani imeshaiva. Zikisha kuwa vimeiva, ziopoe, ziweke kwenye chombo ambacho kinaweza kikachuja maji. Ziopoe kama unavyoona hapo, weka kwenye chombo ambacho kinaweza kikachuja maji. Baada ya hapo, baada ya kuwa umemaliza, unaweza kuweka kwenye bakuli ambao utakuwa una save. Chukua mtindi wako. Baada ya kumaliza, unaweza kuchukua mtindi, chukua vijiko vitatu mpaka vitano vya mtindi. Ukishakuwa umeweka mtindi wako kwenye bakuli, chukua kiasi cha kitunguu swaumu cha unga, tia kidogo sana, usitie nyingi, inaweza ikapoteza ladha pia ya mtindi. Chukua kidogo sana, alafu chukua na chumvi kiasi kidogo sana, isiwe nyingi, kidogo mno. Alafu chukua mint ambayo imekavu au inaweza kuwa minti mbichi, mint ile mbichi, peppermint sawa wanasema. Alafu baadaye uchanganya changanya vizuri, then chukua ule mchanganyiko wa mtindi, mwagia juu ya zile Manti zako, wengine wanaziita ravioli ndogo, mini ravioli. Kwa hiyo mwagia juu yake, alafu then unachukua mafuta kiasi cha vijiko 2, alafu chukua paprika iliyo kavu. Kama hauna kavu, unaweza ukachukua tu paprika ambayo ni mbichi, ukaikaanga ikatoa ile rangi ya wekundu fulani hivi kwa ajili ya kupambia kama hivyo unavyoona. Ukamwagia tu mafuta juu yake, ila usimwage mengi sana kwa sababu kiasi. Then unaweza kusevu na ukala na familia yako. Asante, iko tayari. Asante kwa kutizama video, tukutane kwenye video zingine.